Tuanzie Mwananchi.
Kwa wananchi.
Leo kwa kuna mechi ya kirafiki.
Leo eh? Mbungi imepigwa leo.
Imepigwa leo.
Watu wamenuna, wamecheka.
Wamenuna. Wamenuna. Sasa ukidraw maana yake nini?
Ah, Mwananchi kadraw tena.
Wewe.
Yanga ya makombe.
Wamedraw na TRA United.
Wale zamani walikuwa Tabora.
Tabora sasa hivi ni TRA United.
Yaani watu wanasema kanzu mpya shehe yule.
Cheo. Bila bila kati ya Yanga na Tabora United, TRA United. Umerudisha nyuma. Sasa tunaye meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga, Ali Kamwe. Yeye amenuna, amecheka.
Mazoezi mazuri. Mimi nasemaga hizi ni mechi za mazoezi kwa sababu unapata nafasi ya wachezaji wote, mwalimu ambao ametrain nao kwa hizi siku tatu, tuone level fitness imefika wapi, tuone ile tactical awareness iko vipi na timu ina improve vipi. Kwa hiyo wachezaji ambao wamebakia leo wamecheza wote. Umeona mwanaume Ninju kauma dakika 90 pale. Umeona pacha ya Ninju na Sinki dakika 90 imecheza pale. Kaja baadaye Casemiro kacheza vizuri, Farid Sure Boy wamecheza vizuri. Kwa hiyo ni jambo zuri kwetu sisi na tunaamini tunakwenda kule ambako tunapaota kufika inshallah. Leo tumeshafikisha magari 20 wana Yanga ambao wanatoka hapa Tanzania wanaelekea Malawi. Kwa hiyo watu waendelee kuhamasika. Na rafiki yangu mmoja yuko uhamiaji pale ananiambia kila siku message ni nyingi. Watu wakitaka watu waende Malawi. Kwa hiyo wakitaka nini zile hati za kusafiria watu waende Malawi.
Anasema ni mechi ya kirafiki bana. Mbona makelele mengi?
Ukitaka kuwajua Simba hawana dogo, Yanga afungwe asare hata kwenye mechi ya kirafiki.
Yeah.
Ukitaka kuwajua Yanga hana dogo, Simba afungwe asare au hata kama kwenye mechi ya kirafiki. Simba wao walipata matokeo kwenye mchezo dhidi ya El Hilali, mchezo wa kirafiki. Ikawa zamu ya Yanga. Yanga wameendelea kupata shida mbele ya Tabora, mbele ya TRA United. Umeelewa kwamba Yanga bado lile jinamizi la TRA United Sports Club linawasumbua. Bado wanapata shida wakikutana na TRA. Kumbuka TRA hawa walikuwa Tabora zamani, umeelewa, kwa baada ya kubadilishwa, lakini
United, yeah. Wamekuja na zimu lao lile lile wamehamia nalo huku.
yani ni sawa sawa, inabadilishwa kanzu lakini sheni yule yule. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa kufahamu kwamba TRA wanawapatia wakiingia kwenye mfumo wao. Hizi timu ambazo mbali na Simba na Yanga zikisare tu na Simba na Yanga, wao wanahesabika kama wamepata ushindi kwa sababu uwekezaji wa hizi timu kubwa, umenielewa, na wachezaji na majina yao tofauti na hizi timu zingine.
Yeah.
Sasa
Kwa maana hiyo hao hawana mechi ya kirafiki. Wao wanacheza kweli.
ndio maana ikawa ngadu kwa ngadu. Umenielewa?
Ehe.
Yanga hawajapata ushindi tangu walivyocheza na Wiliete pale kwa Mkapa, umenielewa? Hawajapata ushindi hadi leo. Walikuja kucheza na Mbeya City, mambo yakawa nyau nyau. Umeelewa vizuri? Wanakuja kucheza tena na TRA United, mambo tena yakawa nyau nyau. Umeona namna ambavyo Romain Folz, kocha wa Yanga, anaendelea kupata shida kikosi chake kuendelea kupata matokeo.
Hivi bado hajaondoka tu.
Bado hajaondoka na bado anahesabika ni mwalimu wa Yanga kwa sababu hakuna taarifa rasmi iliyotoka, lakini kwa namna ambavyo anaenda hapo utapata kisingizio kwamba kuna wachezaji wameenda kwenye timu za taifa na nini na nini, lakini kabla ya hapo walikuwepo na kupata ushindi mchezo mwisho. Wakienda hivi Malawi, wajiandae kisaikolojia Yanga, wakienda hivi pira minuno,
Itakuwaje? Wataliamsha dude.
mimi naamini kuna kitu kinaweza kikatokea.
Kinaweza kikatokea. Tusubirie muda utazungumza kama Ali pia alivyozungumza hapo. Kwa upande wake meneja wa Yanga Walter Harrison amefafanua hali ya kikosi kilivyo na mipango yake kuelekea kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika utakaofanyika nchini Malawi Oktoba 18. Kumbuka leo ni Oktoba 10, siku 8 zijazo.
Kila kitu kinaendelea vizuri. So far so good kwa wale wachezaji ambao wako hapa, ukiachana na wale ambao wako kwenye timu za taifa. Kwa hiyo kocha anaendelea kuingiza dozi ya kutosha ili kuhakikisha kwamba Tunapoelekea Malawi, timu itakuwa kwenye wakati mzuri sana wa kwenda kupata matokeo. Ambavyo unaona tumetoka kufanya kucheza mchezo wa kirafiki hapa dhidi ya Tabora ni katika hali sasa ya kutaka kuangalia sehemu gani ambapo tumefikia kwenye maandalizi ambayo tumeweza kufanya, na kwa wale ambao wako national teams tuna utaratibu ambao tumeufanya wa ku track records zao za mazoezi wanayofanya, dakika wanazocheza kwenye michezo. Kwa hiyo ili kuweza kujua uwiano wa mzigo ambao watakuwa wamepokea pindi ambapo watakuja hapa, watakuwa katika hali gani ya kuweza kuja kuisaidia timu. So collectively, kwa ujumla kila kitu kinaendelea vizuri na tunamshukuru Mungu. Kazi inabaki sasa kuona ni nini ambacho tutaenda kukifanya pale Malawi, lakini kama ambavyo mnahamasisha kwa mashabiki wa Young Africans kokote Tanzania, wale ambao wanataka kwenda Malawi, itakuwa ni furaha kubwa sisi kuweza kuwaona wakiwa wanatusupport pale Malawi kunaendeka. Kwa hiyo waendelee kujitokeza kwa organizations jinsi ambavyo zimefanyika sehemu zote. Tukutane Malawi, naamini tunaenda kuandika historia nyingine kubwa baada ya ile ambayo tulifanya pale nchini Rwanda.
Tukutane Malawi Oktoba 18, wanaenda kuandika historia nyingine hapo, meneja anasema Walter.
Hii sio mara ya kwanza Yanga kwenda Malawi. Walishawahi kwenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Nyasa Big Bullet. Kwa hiyo kulingana na mazingira ya Malawi, Yanga wanayafahamu na wachezaji ama timu za kule unajua wako fiti sana, umeelewa? Kwa hiyo ni waumini wazuri wa physical fitness. Kwa hiyo sina shaka na China Mokaila, fitness coach wa Yanga kwenye upande wa fitness ya wachezaji, lakini mimi natamani Yanga wajihusishe zaidi ndani kiufundi kuelekea huu mchezo kuliko na haya ambayo yanayoendelea huku kwenye vyombo vya habari, yanayoendelea mitandaoni, Kwamba kocha 1 2 3, kocha 1 2 3, wachezaji wao ni professionals, umeelewa?
Wa focus na kilichopo mbele yao.
Natamani wajihusishe zaidi na masuala ya mchezoni, umeelewa? Huku nje wayaache, kwa sababu Champions League msimu huu hata hatua za awali ni ngumu.
Ya nje ya mchezo wayaache.
Umeona almanusura kwenye mchezo wa Simba na Gaborone, maiti mng'ang'anie moshaji.
Wakati tukiwa hapo hapo, kwa upande wa afisa habari wa TRA United Christina Mwagala, yeye amesema hakuna timu inayompa pressure zaidi ya kuifikiria timu yake wenyewe.
Huyu mzee wa pira kodi pira mapato.
Hakuna timu inayonyima usingizi. Timu yangu pekee ambayo niko naye, nikilala nafikiria kesho nitoke na nini, nafikiria kesho nitoke na story gani, kesho tunapata matokeo, tunafanyaje kesho tupate ushindi. Mimi muda wote naifikiria timu yangu, yaani naanza kufikiria timu nyingine ili nisaidie nini? Naifikiria TRA United Sports Club period. Asubuhi nikiamka saa 11 kujiandaa na muandaa mwanangu anakwenda shule, akili yangu sema leo nakwenda ofisini. Kazi yangu leo nina appointment ama nina interview, nina kazi moja mbili tatu. Kuna mwandishi anakuja kufanya interview, nitakwenda kwenye mazoezi, nitaenda kuongea na kocha, napanga programu yangu. Yaani sina muda wa kufikiria. Yaani nikiacha kufikiria familia yangu, kitu kingine ambacho nakifikiria zaidi ni TRA United Sports Club.
Hawana pressure.
Huyu ni mwanadada Christina Mwagala ambaye afisa habari wa TRA United. Kwanza mimi nimpongeze kwa namna ambavyo anaipambania timu yake. Unajua kushindana na maafisa habari ama mameneja wa habari wa hizi timu za Kariakoo inahitaji kwanza timu yako ifanye vizuri, na timu inapofanya vizuri inakupa jeuri wewe shabiki, inakupa jeuri wewe msemaji ama afisa habari. Matokeo ambayo aliyapata Christina Mwagala kwenye msimu uliopita kabla TRA haijakuwa ilivyokuwa ikiitwa Tabora, alikuwa yamemsogeza.
Tabora United, yeah.
Unajua alivyomtandika Yanga alikuwa ametumia kama ile ndo tobo lake na ameenda, unajua namna ambavyo anawacharula Yanga, na unajua mashabiki wa Simba na Yanga ukiwagusa kidogo wamejaa, ukiwatia utambi Simba na Yanga wamewaka, umeelewa? Sasa kupitia hili tundu Mwagala anaenda vizuri, na mimi sitaki huyu tumpoteze kwenye soka la Tanzania, hasa kwa upande wa wasemaji, kwa upande wa wanawake. Mimi natamani awepo zaidi na zaidi kwa ajili ya kuweza kuweka chachu ya ushindani, kwa sababu kuwepo katikati ya timu kubwa na wewe ukaonyesha Ni kitu kizuri kwa sababu timu inakupa jeuri, lakini pia wewe mwenyewe unakuwa na nguvu ya kuweza kuisemea timu. So kuifikiria timu yake ndio kazi yake.
Of course.
Umenielewa? Na kuisemea timu yake ndio kazi yake. Kwa hiyo hata haya matokeo ya leo yanazidi kumpa nafasi yeye kuongea, kwa sababu aliwahi kuwakanda Yanga na leo ameshindwa kumfunga tena.
Yanga wamezidi kuwa wanyonge kwa meneja.
Kwa Mwagala.
Tukiachana na taarifa hiyo, twende Simba nako. Meneja habari wa Simba Ahmed Ally ameanika mikakati ya timu yao msimu huu kwa upande wa michuano ya ndani ya nchi na ile ya kimataifa. Simba wako ngangari ndani na nje.
Ngangari kinoma.
Yes.
Tumedhamiria ubaya ubwela, na kama tunavyosema ni ubaya ubwela part 2. Tumeiongezea power kidogo kutoka pale kwa msimu uliopita ili twende tukatimize malengo tunayokusudia. Malengo yetu yako ya aina mbili: kimataifa, kufika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mara zote kwenye ligi ya mabingwa tumekuwa tukiishia kwenye hatua ya robo fainali. Safari hii tunataka kuvuka hapo kwenye robo kwenda mpaka kwenye nusu fainali. Msimu uliopita tumecheza fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo ikitokea mwaka mwingine tukacheza tena kombe la shirikisho, malengo yake itakuwa ni kuchukua huo ubingwa. Lakini kwenye ligi ya mabingwa malengo yetu ni robo, ni nusu fainali. Kwa safari tulianza dhidi ya Gaborone United, tukavuka, tukasogea hatua inayofuata. Tarehe 19 Mwenyezi Mungu akipenda, tunakwenda kucheza mechi nyingine na timu inaitwa Nsingizini kutoka Eswatini. Huyu naye tutambomoa. Hakuna timu ya kutuzuia sisi tusiende hatua ya makundi. Kwa hiyo tunamnyonyoa vizuri tarehe 19, na mechi ya marudiano tunakwenda kumpelekea pumzi ya moto, mnyama anaingia group stage bila mashaka ya aina yoyote yale. Tukishafika group stage, huko ni mwendo wa dozi dozi tu. Benjamin Mkapa tumwachi mtu mpaka safari yetu ifikie ukingoni, nayo ni nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwenye michuano ya ndani tuna michuano mikubwa miwili, ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la CRDB. Hizi zote mbili tunataka kubeba msimu huu. Lakini kuna michuano mingine midogo midogo hapo, kuna Mapinduzi Cup, kuna Muungano Cup na chochote kitakachoibuka hapo, hata kama kuna Hanang Cup, tutakwenda tutabeba.
Hata kama kuna hana nkapu, Simba anakwambia watabeba. Semaji hilo linatamba
Ahmed Ally, kama kungekuwa na ligi ya wasemaji, angekuwa top scorer yeye, angekuwa MVP yeye, angekuwa kwenye kila mchezo na taji angechukua yeye.
na wafariji. Man of the match eh?
Kungekuwa na michuano ya wasemaji.
Kabisa.
Anajua namna ya kucheza na akili za mashabiki wa Simba.
Yeah.
Ahmed Ally akiwaona tu mashabiki wa Simba anajua hawa ni waweke kwenye mfumo gani.
Niende nao vipi?
Niweke mabeki wengi, viungo wachache, mshambuliaji mmoja, au hawa nikiwatazama niweke washambuliaji wengi afu nyuma anacheza na back three naondoka nao. Ahmed anajua kuruka na mashabiki wa Simba. Yaani mashabiki wa Simba hata Simba iweje, wewe walete Ahmed tu.
Wanamwelewa.
Usimpeleke Mo, usimpeleke nani, wewe mpeleke Ahmed tu popote.
Hata Mangungu usipeleke.
Usimpeleke Mangungu, utatafuta balaa lingine. Wewe mpeleke Ahmed Ally. Ahmed Ally anazijua fikra za mashabiki wa Simba, anajua Simba wanataka nini. Miongoni mwa hadhina za Simba na usajili bora wa kwanza msimu huu kuendelea kumbakisha Ahmed Ally. Yaani kabla ajaja Soa, ajaja Bajaber, ajaja Kante, ajaja Morris Abraham, Semfuko, ajaja Yakub Suleiman, usajili wa kwanza Simba ambao walitisha
Ni Ahmed Ally.
Ahmed Ally. Yaani Ahmed Ally kama Siku akinyanyuka Simba akienda kwingine, hatuwezi kusema kwamba hakuna mtu ambaye atakayekuja kufanya kazi yake ipasavyo kama Ahmed, lakini watu tumetofautiana, kila mtu na karama ambayo Mungu amempa, lakini Ahmed anabakia kuwa Ahmed Ali Ahmed, anajua kuruka na mashabiki wa Simba.
Yeah. Ahmed. Yeah.
Ndio maana alichowaambia hata kikitokea, umeona namna ambavyo kwanza kaangalia hapa niko wapi,
Watu gani wamenizunguka?
watu gani wamenizunguka, akawagusa watu wakaingia kwenye mfumo wakatiki naye.
Shughuli imeisha.
Lakini tukija kwenye huu mchezo, Simba anaenda kusini mwa Afrika.
Yeah.
Unajua kuna Afrika Kusini na kusini mwa Afrika katika ramani yetu, Eswatini ambayo zamani ilikuwa ikiitwa Swaziland.
Of course. Swatini huko.
Mchezo unafanyika Lobamba pale,
Tarehe 19.
kaeneo kadogo hivi kutoka pale kwenye Somhololo Stadium kwenda kwenye jumba la kifahari ama ikulu ya Mfalme Mswati wa tatu ni kama kilomita 10. Kwa hiyo Simba wanapoenda kucheza pale wanacheza jirani jirani na ikulu, wakimshona Nsingizini Hotspurs, wanamshona na Mfalme Mswati mwenyewe, sababu Mswati si atakuwa anasikia.
Yeah. Unaona Simba kwenda kumshona.
Simba anamshona Nsingizini Hotspurs tena mapema tu,
Ubora wa mpinzani ukoje?
si timu ya kubeza, lakini uzoefu wa Simba kwenye hii michuano unaibeba. Simba sio mara ya kwanza kwenda Swaziland ama Eswatini, alishawahi kucheza na Mbabane Swallows kwa wakati ule. Kwa hiyo Simba wanaenda sehemu ambayo wanaifahamu, lakini pia uzoefu wa Simba kwenye michuano ya kimataifa pia sio wa kubeza, kulingana na namna ambavyo msimu uliopita umefika mpaka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. So wanaenda kudeliver kile ambacho wamezoea kukiishi, na kwa taarifa ambazo mimi nimezipata za ndani, hizo ambazo hata Momo mwenyewe pia hana, Simba ashamaliza mikakati yote pale ugenini, kujua watafikia wapi, mazoezi watafanyaje, usafiri na vitu vingine.
Yeah. Ala.
Simba wameshakamilisha. Unajua, ili uende Eswatini yatakuwa yale yale tu kama ya kwenda Gaborone.
Ala.
Simba itabidi waende kama sitokosea, itabidi waende mpaka Afrika Kusini, OR Tambo, Johannesburg. Wakifika pale wachukue ndege ya kutoka pale kwenda Eswatini sababu ni jirani. Kwa hiyo nashauri watoke mapema.
Yeah.
Mizunguko ya ndege panda shuka panda shuka inakuwa inachosha wachezaji. Kwa hiyo wakitoka mapema, wakifika wanapata muda wa kufanyaje, wa kupumzika, kwa sababu utoke Tanzania uende Afrika Kusini, utoke pale uingie Eswatini upumzike, uende ufanye mazoezi ya mwisho uingie kwenye mchezo.
Wanaondoka lini?
Nadhani wanaondoka hivi karibuni, kwa sababu siku bado zipo,
Okay. Muda wanao tarehe 19, leo tarehe 10.
tarehe 10, kwa kama baada ya siku kadhaa mbele wataondoka. Kwa hiyo wapate nafasi ya kuondoka mapema kwa ajili ya kuweza pia kufika mapema na kuweza kuzoea mazingira ya kule.
Okay. Ili waweze kuwashona.
Yeah.
Taarifa nyingine kutoka Azam bwana pale, mlinda mlango wa Azam Aishi Manula ametoa kauli ya kwa nini hapati nafasi katika timu hiyo, pamoja na kuwaomba mashabiki kama mnamsikiliza, pamoja na wadau wa soka wamwombee dua ili aweze kurejea uwanjani.
Manula yupo?
Kwa mara ya kwanza yamesikika leo.
Watanzania wamekuwa wakisema kwamba magolikipa wa Kitanzania wapate nafasi ya kucheza, hivi vilabu vikubwa vimekuwa na magolikipa wa kigeni.